Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili ufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Neema, Injili ya Neema. Jana niliweka utangulizi mdogo na leo tutaanza kuingia kwenye utamu utamu wenyewe. Najua jana niliweka kaukakasi kidogo, lakini ilikuwa ni muhimu tufanye namna hiyo. Kumbuka pia mafundisho haya yanapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukapakua application ya Telegram ukaweka kwenye simu yako, alafu kisha ukatutumia ujumbe mfupi tu ukasema naomba niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kwa wale ambao mlikuwa mmezoea kutusikia kupitia WhatsApp, kwenye WhatsApp hatuko tena, hatuweki mafundisho tena, sasa hivi mafundisho tunaweka kwenye Telegram tu. Baada ya kusema hayo basi pia ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha watu waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana sana sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema hakika wewe ni mwaminifu. Na mwisho natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio kila mwezi, na kwa maana hiyo umesababisha watu wengi zaidi wanafikiwa. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Naweza nikaja nikaweka mkutano wa injili wa nje na ukanigharimu milioni 3, 4 mpaka 5. Na kwa maana tukafanya mkutano labda wa siku 6, siku 7. Lakini kwa fedha hiyo hiyo nina uwezo wa kufikia maelfu elfu ya watu kwa njia ya redio, na wakanisikia kila siku, na usio na mipaka, edha mvua inanyesha ama jua linawaka, edha usafiri upo ama upo. Akiwa nyumbani kwake, akiwa na redio yake, anaweza akasikiliza mafundisho hayo na maisha yake akabadilika kabisa. Kwa hiyo ninyi mliofanya maamuzi ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu na kusapoti injili isonge mbele kwa njia ya redio, ninyi ni magenius, ninyi mnamsikia Roho wa Mungu, ninyi mnasikia sauti ya mchungaji mwema, na nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe sana katika maisha yenu. Basi baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Neema. Tuliona Paulo anatuambia kwamba amepewa kazi ya kushuhudia Injili ya neema ya Mungu, na hiyo kazi amepewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo unaipata katika Matendo ya Mitume 20 mstari ule wa 24. Na nikakushirikisha jinsi ambavyo Paulo alipitia changamoto nyingi sana ambazo yeye mwenyewe anazizungumza katika kuhakikisha kwamba anapeleka hii habari njema. Na alivyokabidhiwa na Bwana Yesu kufanya kazi ya kushuhudia Injili ya neema, anasema haya mashindano lazima nimalize, hii kazi lazima nimalize. Kwa hiyo kwa upande mmoja ni kazi, lakini kazi ambayo imejaa mashindano kwa maana ya mapingamizi. Lakini anasema lazima nihakikishe nimeshinda, lazima nihakikishe nimefanikiwa, lazima nihakikishe nimeifanya hii kazi katika viwango ambavyo Bwana wangu Yesu Kristo alitarajia kwamba nitavifanya. Na ukisoma utaona kweli ndicho ambacho Paulo alifanya. Alifanya hii kazi usiku na mchana, alishapata madhara ya kutosha, alishauawa mara kadhaa akafufuka. Wengine hamjui hilo, lakini nilikuwa nasoma kwenye kipindi kilichopita. Apigwa viboko, amefungwa kwenye magereza na kadhalika. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hii injili inasonga mbele. Lakini pia nikakwambia kwamba ili kitu injili ni habari njema. Kwa hiyo ili jambo liwe ni habari njema, basi lazima hicho kinachozungumzwa ama hilo jambo ambalo linazungumzwa liwe tayari limekwisha kutokea, tayari limekwisha kukamilika, tayari limekwisha kufanyika, tayari lipo. Kama sio hivyo haiwezi kawa ni habari njema. Sasa kwa nini anasema injili ya neema, injili ya neema ya Mungu? Kwa nini neema inapigiwa debe namna hiyo? Kwenye Tito mlango wa 2 mstari wa 11, Paulo anatuchungulisha kitu pale. Sasa angalia anavyosema, anasema hivi: Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo maana yake basi, kumbe hii neema inakuwa ni habari njema kwa sababu kupitia hii neema wanadamu wote, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kumbe hii neema maana yake basi ni neema ya kuokoa watu wote, ni neema ya kuwaokoa watu wote. Kwa hiyo maana yake nikakwambia kwamba Yesu Kristo alipokufa, maana yake okay, ngoja nirudi nyuma kidogo. Nilisema wale wote ambao wamemwamini na kumpokea Yesu Kristo wako chini ya neema, either wanajitambua ama hawajitambui. Lakini pia hii neema ya wokovu, maana anasema neema ya Mungu iwaokoa, anasema neema inaokoa. Neema inaokoa. Na hii neema ina uwezo wa kuokoa wanadamu wote. Kwa lugha nyingine, neema ilivyotolewa mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, basi mbaki mbele za Mungu ni kwamba dhambi za watu wote zimeondolewa. Makosa ya watu wote yameondolewa. Uasi wa watu wote umeondolewa kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Na kwa maana hiyo kinachotakiwa sasa ni sisi tuliojua hii tuende tukawapelekee watu habari njema ili wakubaliane na hicho ambacho Yesu Kristo amekifanya, ili waweze kushiriki matunda na faida ya hii neema. Na ndio maana basi ukisoma kwenye Waefeso mlango wa pili anasema hivi. Waefeso mlango wa pili mstari ule wa 8 mpaka wa 9 anasema hivi. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ila ni kipawa cha Mungu ama zawadi kutoka kwa Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema basi hii neema inayookoa wanadamu wote, ili mtu aweze kushiriki, ili mtu aweze kupokea, ili mtu aweze kupata kitu kutoka katika hii neema, lazima atumie imani. Na imani nini? Imani ni kuwa na uhakika na kile ambacho Mungu amesema. Ndio lugha nyepesi ya imani, ni kuwa na uhakika na kile ambacho Mungu amesema. Tunakwenda sawa sawa. Sasa najua napitisha mistari mingi haraka haraka, ni utangulizi tu, lakini ngoja nifanye hivyo ili tuweke zege vizuri. Angalia kwenye wanasema siku hizi zege halilali, au sio? Kwenye Warumi 5 mstari ule wa kwanza, alafu nisome mistari ile miwili, Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa pili, na naomba uniruhusu nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Biblia ya tafsiri ya neno. Sikia anavyosema, anasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama. Kwa hiyo anasema hii neema ya Mungu, hii habari njema ya neema, hii neema ambayo ina uwezo wa kuokoa wanadamu wote imefunuliwa. Na unaposoma kwenye Tito ule mlango wa pili, actually anasema ile neno uokovu, maana yake azungumzii zaidi uokovu kama kitu, ila anamzungumzia yule ambaye anasababisha huo uokovu uje. To whom salvation comes through. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilikuwa inamzungumzia Kristo. Maana yake inazungumzia soterion kwa lugha ya Kigiriki, sio soteria, soterion. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inamzungumzia, kwa hiyo Kristo ndio hii neema. Kwa hiyo anasema sasa hii neema ya Mungu ambayo ina uwezo wa kuokoa watu wote, ili tuweze kuingia kwenye hii neema na kupata huo wokovu, basi ni muhimu tukapitia nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ngoja nisome tena. Sikia ule mstari wa kwanza na wa pili tena. Anasema kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna namna nyingine yoyote wanadamu wanaweza wakawa wana amani na Mungu isipokuwa kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Hakuna njia nyingine yoyote. Watu wanatafuta amani. Ngoja tuzungumze kidogo, tupige story hapa. Watu wengi sana, kuna dini nyingi na madhehebu mengi ambayo watu wanatafuta kuwa na amani na Mungu. Ngoja nikuambie, watu wengi wanapokwenda kwenye nyumba za ibada, iwe ni haijalishi umeenda siku gani, wanaenda kutafuta nini? Wengi wanatafuta kwenda kuwa na amani na huyu Mungu. Kwa namna moja ama nyingine ndani mwao wanaona kuna vurugu. Kwa namna moja ama nyingine wanaona uhusiano wao na Mungu haujakaa sawa sawa. Kwa hiyo wanakwenda kwenye nyumba za ibada kutafuta amani. Wengi wanaofanya maombi pia wanafanya maombi kwa sababu wanatafuta amani na huyu Mungu.
Lakini hawajajua bado ukweli kwamba hakuna namna yoyote unaweza ukapata amani na huyu Mungu isipokuwa kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo peke yake ndiye amani yetu. Yesu Kristo peke yake ndiye anayesababisha amani kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya mwanadamu na Mungu. Hakuna njia nyingine yoyote, hakuna ufumbuzi mwingine yoyote, hakuna. Hata ukaamua kutengeneza nini? Kutengeneza formula yako, ukatengeneza utaratibu wako wa kufanya, utaratibu hautakusaidia kitu, formula haitakusaidia kitu. Kufunga kwako hakukusaidii kuwa na amani na Mungu, kukesha kwako hakukusaidii kuwa na amani na Mungu, kutoa kwako hakukupi amani na Mungu. Hata ukaamua kufanya nini, amani na Mungu inapatikana kupitia Yesu Kristo peke yake. Sasa hili ni muhimu ungelielewa, na Wakristo wengi wangelielewa, basi wangeanza kuzungumza habari za Yesu kwa ujasiri. Kwamba ungekutana na mtu anakwenda labda anazungumzia kwamba anamtafuta Mungu ama anatafuta kuwa na amani na Mungu, anakwenda kwenye nyumba ya ibada ama anakwenda wapi, ungemuuliza ndugu. Maanake mwisho wa siku kuzungumza na huyu mtu anatafuta kuwa na amani na Mungu. Nakumbuka wakati huo, sitakutajia nilikuwa wapi, lakini kwenye wakati huo nakuwa, saa nyingine mnaenda kanisani, unafika kanisani, yani mtu aliyekaa pembeni yako drum la pombe lina afadhali. Maana yake ameshinda kwenye baa usiku kucha, labda amerudi nyumbani kwake saa 8 na anataka kuingia ibada ya kwanza kanisani. Kwa hiyo anaamka asubuhi anaswaki hata chai hajanywa, anakuja kanisani. Yaani mkiimba, wewe uliokaa hapo pembeni unalewa. Na ukimuuliza kwa nini amekuja, ni kwa sababu anasema nisipoenda kanisani sijisikii vizuri. Na hapo anajitahidi, anahudhuria ibada hiyo, akimaliza hapo, akitoka hapo, anatoka ana spidi panyabuku na afadhali. Anawahi wapi? Anawahi baa kushtua, kuzimua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kilichompeleka pale ni kwamba anajaribu kutuliza hii vurugu iliyoko ndani mwake. Anatafuta amani na huyu Mungu pasipo kujua kwamba hii amani na Mungu inapatikana kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia anavyosema. Anasema kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia amesema tuna amani na Mungu, tunayo amani na Mungu. Ndio maana nikasoma Biblia tafsiri ya neno kwa sababu ya hii nyingine ya Kiswahili ya kawaida inapotosha. Kwa sababu ya Kiswahili ya kawaida anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na amani. Ni kama vile anakutupia mzigo wewe, lakini neno ameweka vizuri. Anasema kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu, na hiyo amani tumeipata kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ambapo anasema ambaye nani huyu Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kupitia kwake tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii. Kwa hiyo sasa twende taratibu. Leo ni utangulizi, najua naanzia gia ya juu, lakini tutaweka sawa, tutairudisha chini muda sio mrefu. Iko hivi. Kwa hii neema kama tulivyoona kwenye Tito 2:11 kwamba neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Na neema nitakuonyesha muda sio mrefu sio kitu. Neema ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo anasema hii neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Sasa anasema ndani ya, na neno lile wokovu ama kuwaokoa, lile neno ni pana. Unaposoma kwenye lugha ya Kigiriki kama nilivyokuambia ni neno soterion, ambalo ukiangalia chimbuko lake ni neno soteria, na ukienda kwenye soteria maana yake ni wokovu, kufunguliwa, kuponywa, kulindwa. Yaani chochote kile ambacho nakihitaji kutoka kwa Mungu kinapatikana ndani ya neno hili wokovu. Sasa anasema hii neema basi ambayo ina uwezo wa kukupatia wewe wokovu. Anasema hii neema, ili mimi na wewe tuweze kufikia kwenye hii neema na kupokea huo wokovu tunaohitaji, inabidi tufikie kupitia imani. Lakini anasema hii imani hatuwezi kuipata pasipo Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia ule mstari wa pili. Nitakupeleka taratibu mpaka tuelewane. Anasema hivi. Anasema ambaye, yani Yesu Kristo Bwana wetu, kwa kupitia kwake tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii. Umesikia hiyo? Ambaye kwa kupitia kwake nani? Bwana wetu Yesu Kristo, tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii. Kwa lugha nyingine, huwezi ukawa na imani pasipo Yesu. Na pasipo hii imani huwezi ukafikia kwenye hii neema na ukapata kile ambacho unakihitaji. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo ninachojaribu kusema nini? Kwamba msingi mzima wa hii habari njema, Injili ya neema basi ni Yesu Kristo. Msingi mzima wa hii Injili ya neema ya Mungu ni Yesu Kristo. Kwamba hii neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu kwa watu wote imefunuliwa. Na inafunuliwa kupitia nani? Yesu Kristo. Na hauwezi ukafika kwenye hii neema. Kumbuka neema hii, ngoja nikupe tafsiri kidogo. Neema wengi wanasema kwamba ni kibali cha upendeleo tulichopewa na Mungu tusichostahili. Kwamba kwa lugha nyingine unapata kile ambacho haustahili. Ulikuwa unastahili kwenda jehanamu ya moto, lakini unapata uzima wa milele. Ulikuwa unastahili kufa na magonjwa, lakini unapata uponyaji.
Ulikuwa unastahili umasikini lakini unapata utajiri. Na yote hayo yamewezekana kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi, ninapomwamini Yesu Kristo, ninapokubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, nikasema yes, nakubali kwamba Yesu Kristo amelifanya hili kwa ajili yangu. Kwa mfano, ameondoa dhambi za ulimwengu mzima, na kwa kuwa ameondoa dhambi, basi nakubali kwamba ameondoa dhambi yangu. Ninapokubali kwamba ameondoa dhambi yangu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba napewa zawadi ya imani, na hii imani sasa inaniruhusu mimi kupata msamaha ama ondoleo la dhambi sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Ngoja nirudie tena. Ninaposikia habari njema kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani akaondoa dhambi, anasema Yohana 1:29 anasema mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, ama aiondoae dhambi ya ulimwengu. Ndio tafsiri sahihi. Kwa sababu Kiingereza anasema who takes away the sin of the world. Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, aiondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ninapokubaliana nasema okay, najua ameondoa dhambi za ulimwengu mzima, sawa, lakini je, nakubali kwamba katika kuondoa huko dhambi ya ulimwengu ameondoa na dhambi yangu pia? Nasema ndio, nakubali kweli ameondoa dhambi yangu. Kweli alivyokufa pale msalabani aliichukua, aliiondoa dhambi yangu. Ninapokubaliana na huo ukweli, ninapewa zawadi ya imani. Na hii imani ndio ninayoitumia sasa kuingia ndani ya neema ya Mungu na kupokea ondoleo langu la dhambi ama msamaha wa dhambi. Ndio maana kwa mfano wa Efeso 1:7 anasema tumesamehewa dhambi sawasawa na wingi wa utajiri wa neema ya Mungu. Sio sawasawa na matendo yetu, sio sawasawa na mwenendo wetu, no, sawasawa na neema. Lakini ili niweze kupokea huu msamaha ama niweze kupata ondoleo la dhambi kutoka kwenye hii neema, lazima niwe nimemkubali Yesu Kristo, niwe nimekubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ninapokubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, napewa zawadi ya imani, na hii imani ndio inaniruhusu kwenda katika neema, store inayoitwa neema, na kuchukua kile ambacho nakihitaji. Na kwa maana hiyo basi, najua nimeanzia gia ya juu, lakini ni muhimu, nitaiteremsha muda sio mrefu. Relax, relax. Kwa maana hiyo, kwa mfano, uponyaji pia ni kwa neema. Hauponi kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Hauponi kwa sababu ya tabia yako njema. Hauponi kwa sababu ya kufunga ama kukesha. Pamoja na kwamba tunafunga, pamoja na kwamba tunakesha, pamoja na of course kwa wale mnaopenda kukesha, mimi sipendi kukesha. Kwa hiyo sio lakini tuendelee. Kwa hiyo tunapata uponyaji sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya. Uponyaji huu tayari Mungu alishautoa, ni wa kwetu. Lakini ili nikapate uponyaji wangu, lazima nikubali kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, sio tu kwamba watu wote waliponywa, lakini pia na mimi mwenyewe nilipona. Kwa hiyo ninapokubaliana na huo ukweli kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, napewa zawadi ya imani. Hiyo imani inaniruhusu sasa kuingia ndani ya store inayoitwa neema, nichukue uponyaji wangu. Umeelewa ninachokizungumza rafiki? Kwa hiyo kwa maneno mengine, huu uponyaji ambao Mungu aliutoa pasipo mimi kumuomba, pasipo mimi kumshirikisha, kupitia neema yake, na ushiriki kwenye hiyo neema na kupata uponyaji wangu pale tu nitakapokubali kwamba uponyaji huu ni wa kwangu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho mimi nakifanya. Wokovu huu ni wa kwangu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho mimi nafanya. Sijui unanielewa kwamba kuondolewa kwa madeni haya katika maisha yangu ni wangu. Madeni yanaondoka sio kwa sababu ya mimi ambacho nafanya, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Umeshaanza kuona. Kwa hiyo kuna mambo matatu hapa tunazungumza. Tunazungumzia neema, tunazungumzia imani, tunazungumzia na Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kizuri na kitamu ni kwamba Yesu Kristo ndiye chanzo cha imani, lakini Yesu Kristo mwenyewe pia ndiyo chanzo cha neema, kwa sababu yeye mwenyewe ndio neema. Kwa mwisho wa siku basi tunavyozungumzia habari ya neema, tumejikita kumzungumzia nani? Kristo. Na kwa maana hiyo Injili ya neema kama nilivyokueleza kipindi kilichopita, msingi wake ni Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo kadri utakavyokuwa ukikua, ukiongezea katika kimo, Yesu mwenyewe ilibidi aongezee katika kimo aweze kukua. Kadri utakavyokuwa ukiongezea katika kimo, ukikua katika hii neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, ndivyo ambavyo utazidi kufaidi yale mema yote ambayo Mungu alikupatia. Kwa sababu tunatakiwa tukue na kuongezea katika cheo, katika kimo. Okay. Twende nikakuonyeshe Bwana Yesu mwenyewe alifanya hivyo. Twende tusome mstari miwili chap chap. Luka 2 mstari wa 40, alafu tutaruka tutakwenda mstari ule wa 52. Luka 2:40 anasema hivi, yule mtoto yani Yesu akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa Yesu mwenyewe ilibidi aweze kukua. Mstari wa 52 anasema hivi, anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na kwa maana sisi tulipozaliwa, pamoja na kwamba neema ya wokovu tumepewa, imefunuliwa kwa watu wote, na wale waliomkubali Yesu, waliompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, sasa hivi kwa njia ya imani wana access, wameweza kuifikia hii neema na wanapata chochote wanachokitaka. Lazima tuweze kukua kama tulivyoambia katika Petro wa pili 3:18 kwamba tunatakiwa kukua katika neema na kuongezeka katika maarifa, katika kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio sababu tunakuletea haya mafundisho. Na ndio maana nikaweka angalizo kwenye kipindi cha kwanza kwamba ukikutana na mtu akakwambia anafanya anavyofanya, anaishi anavyoishi, akakwambia ni kwa sababu ya neema, huyo mtu ni kwa sababu hajakuwa katika neema, hajaendelea kukua katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ufahamu aliopata ule wa awali akaona unatosha. Sijui kama unanielewa. Ndio maana leo hii kwa mfano tuna watumishi wengine ni wakubwa tu vigogo, lakini wanafundisha watu wao kwamba hatutakiwi kushiriki meza ya Bwana tena, kwamba kushiriki meza ya Bwana kumepitwa na wakati. Ni agano la kale. Na kuna watu wamenunua huo utumbo, na hata hapa kwetu Tanzania wako baadhi ya watu wanafundisha. Sasa kwa nini wao wamefikia hivyo? Ni kwa sababu hawa watumishi walipopata message ya neema wakaisikia, hawakuruhusu kuendelea kukua katika neema na kukua katika kumjua Yesu Kristo. Badala yake walichofanya, wanasoma na kujifunza ili waende kukosoa wengine, ili waende kuwashambulia wengine, ili waende wakaonyeshe wengine hawajui. Hawafundishi kwa maana ya kujenga watu, wanafundisha kwa maana ya kukosoa wengine ili wao waonekane ni masuperstar. Na wanafanya hivyo kwa sababu wamesahau kwamba walitakiwa waweze kukua katika neema na walitakiwa waweze kukua katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi ukamjua Bwana wetu Yesu Kristo kama hutatenga muda kukaa naye katika maeneo mawili. Moja, katika neno lake kusoma na kutafakari, lakini mbili, kufanya ushirika na yeye kupitia Roho Mtakatifu, kufanya ushirika na Baba kupitia Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana ukakaa ukafanya that fellowship. Ndio maana anasema neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Kwa nini? Kwa sababu katika ule ushirika itakusababishia wewe uweze kukua katika neema, itakusababishia wewe uweze kukua katika pendo la Mungu, na utaanza kumjua Yesu Kristo. Utafika mahali kufikiri kwako mnafikiri hampishani tena, kutenda kwako hampishani tena, kuzungumza kwako hampishani tena, kwa sababu mmekuwa wamoja mno, mmeshibana, mmeelewana mno. Ngoja nikwambie, sijui kama umewahi kusikia wanasema watu waliokaa kwenye ndoa muda mrefu huwa wanafanana. Walianza wako tofauti tofauti, na wakati mwingine mpaka na sura zinafanana. Unakuta mwingine alianza yani sura yake kama buti ya jeshi, na labda mke wake sura yake kama yebo yebo, lakini baada ya muda wakikaa wanafanana, mpaka muonekano wanafanana, kuzungumza wanafanana, tabia wanafanana. Kwa hiyo na mimi na wewe tulipompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunapoendelea kutenga muda kukaa katika neno, tunapomtenga muda kukaa katika ushirika, sio tu kwamba tunakuwa na kuongezeka katika hii neema, lakini pia tunaendelea kumjua Bwana Yesu na kumfanania. Na kwa maana tunafika mahali tunakuwa tuko wamoja mno, huwezi ukatofautisha, hutajua ni wapi Huruma Gadi anaanzia na wapi anaishia, na Yesu anaanzia wapi na kuishia. Maana yake ni kwamba wamekuwa mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na muda pamoja. Kwa hiyo rafiki, nakuletea habari njema ya Injili ya Yesu Kristo, Injili ya neema ya Mungu. Na nimekuambia ni habari njema kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia neema wokovu umefunuliwa kwa watu wote. Wokovu wa nini? Wokovu wa kupata chochote kile ambacho nakihitaji. Wokovu wa nini? Wokovu wa nafsi yako, wokovu wa mwili wako, wokovu wa roho yako, wokovu wa maisha yako, uchumi wako, ndoa yako, watoto wako, everything, kila kitu kiko ndani ya hii neema. Lakini kwenye hii neema huwezi ukafikia ukapata hayo majibu yako mpaka nini? Mpaka umeingia kwa njia ya imani. Na hii imani huwezi ukaipata mpaka uwe umekubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Unapokubaliana na hicho, basi maana yake ni kwamba unapata hiyo imani, na hiyo imani inakupa leseni, inakupa kibali cha wewe kuingia moja kwa moja kwenye hii store mimi ninayoita ya neema, na unachukua chochote ambacho unakitaka kwa kadiri ya unavyotaka. Kwenye hii neema anasema Mungu amefanya hivyo ili kudhihirisha neema yake ilivyo kubwa mno. Na hakuna zawadi kubwa na nzuri unaweza kupata kupitia neema kama wewe kuzaliwa mara ya pili. Kwa kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kwa maana hujazaliwa mara ya pili, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, Nimesikia habari njema za neema yako. Ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Kupitia wewe dhambi zangu zote ziliondolewa. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.